Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo kama kawaida yangu nimependa niwaletieni masomo na elimu nyingi kupitia vitu vinavyoitwa mishumaa. Nadhani kila mmoja wetu anafahamu mshumaa, wengine wanatumia ndani kuwashia, wengine wanatumia makanisani, wengine wanatumia katika sehemu za ibada. Basi watu wengi wanaona mshumaa unatumika kanisani au kwenye masuala tofauti tofauti. Lakini mimi leo ninapenda nikufundisha ni namna gani ndio maana mshumaa mweupe unapenda kutumika ndani ndani. Leo nikizungumzia sana sana katika kanisa Katoliki, basi wanatumiaga mishumaa kwenye maombi, kwenye dua, ili maombi yako yaweze kukubalika haraka na yaweze kuwa mepesi, kama pale ndugu zangu wanatumia baadhi udi, basi ni vitu vizuri, au wengine wanatumia ubani, wengine wanatumia kama ninavyoelezea. Basi leo nimeona niwaletee faida kupitia ukurasa wangu wa YouTube ambaye ni Dr. wenu Sharifu Sharifu. Ikiwa naleta masomo haya, basi subscribe hapo au like, comment na share ili uweze kupata faida inaitoa hapa mtandaoni. Sasa moja kwa moja ninaanza na mshumaa mweupe. Mshumaa mweupe una kazi nyingi, una matumizi mengi. Leo nakupa faida ya mshumaa mweupe. Mshumaa mweupe huu unauchukua ndugu yangu msikilizaji, kama unataka masuala yako, una mgonjwa na matatizo yanamsumbua, anahangaika huko na huku, basi chukua mshumaa wako mweupe, washa vizuri. Takiwa uwe umeoga, uwe msafi, au una janaba au una tatizo lolote lile, basi weka mbele yako mshumaa mweupe. Ukishaweka mbele yako, chukua naudi, weka mbele yako, basi choma kwenye mkaa wa moto. Kisha uchoma vizuri, au ukiwa umechukua ubani na mshumaa mweupe, basi utachoma mbele yako, utakaa pale mbele yako, utachukua na bakuli la maji, utaweka upande wa kulia, basi utachukua mshumaa wako mweupe, utachoma mbele yako, utakaa pale, basi utaanza kuomba maombi yako ndani ya nusu saa. Shida zako, una mtoto, una mgonjwa, ana maradhi fulani, basi fanya dua yako na dua yako itakubalika haraka. Maombi haya inatakiwa yaanzie kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 7 mchana, muda wowote ule utakaofanya kazi hii. Basi siku ya Jumatatu tumia mshumaa mweupe, mambo yako yataenda vizuri au masuala yako yataenda vizuri au nyota. Basi hiyo ni elimu nimekuletea mshumaa mweupe. Hapa naleta mshumaa mwekundu. Mshumaa mwekundu au mshumaa mweusi ni vitu ambavyo vinatumika mara nyingi katika masuala ya kuita majini. Tumia kuita majini, mizimu, basi unaweza ukatumia mshumaa mwekundu au mshumaa mweusi. Pia mshumaa mwekundu unaweza ukautumia katika masuala ya mapenzi. Maana nataka mpenzi wako amekusahau, umekuwa hamna maelewano mazuri, pia unaweza ukautumia katika siku ya Jumanne. Ukachukua mshumaa wako mwekundu, ukaandika jina la mlengwa au mpenzi wako chini, ukachukua na peni au sindano, utachukua sindano au kitu chochote kenye ncha kali, basi utaandika jina la mpenzi wako katika mshumaa mwekundu. Ukishaandika vizuri maneno yako na manuizi yako, basi utachukua mshumaa wako mwekundu, utakaa nao mbele yako pale, utaanza kunuia, utachoma, utakuwa unavuta zile fikira au taswira ya yule mtu, na ukiomba dua na ukiomba unavyotaka umedhamiria, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ukifanya kazi hii siku ya Jumanne, ukifanya ndani ya siku 4 ukawa unaomba, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu unaweza ukajalia yule mtu mkawa na maelewano mazuri au akarejea kulingana utakavyofuata utaratibu huu, ukiwa unaomba, ukiwa na nia na ukiwa umetulia bila bughudha yoyote. Kazi hiyo unaweza ukaifanya wakati wa asubuhi au wakati ambao hamna mtu anaweza akakusumbua wala kukubuguzi. Huu ni mshumaa mwekundu. Pia unatumika katika masuala ya kuita majini. Kuna maneno yanatakiwa, unachukua mshumaa mwekundu, unachukua na mshumaa mweusi, basi unaipanga foleni, unaweka upande mmoja mitatu na huko mitatu, mshumaa mweupe unaweka vizuri, unachoma upande wa kulia, unaongea maneno yako. Kuna maneno maalum ukiwa umechukua na udi nne, basi kuna maneno ambayo unazungumza, basi ukiwa umekaa katika hilo eneo utaanza kusikia upepo unaanza kuvuma mdogo mdogo, basi unaweza ukaomba kitu au kitu kikajitokeza, kama ni paka kama ni nini, basi nitawaletea hiyo elimu gani unaweza kutumia, kwa sababu kuna mlolongo mrefu. Hapa leo nataka nikufundishe namna gani unaweza ukautumia mshumaa wa rangi ya bluu. Mshumaa wa rangi ya bluu una masuala mengi, una kazi nyingi, Leo mimi nakupatia faida, mshumaa wa bluu unaweza ukautumia katika masuala ya bahati. Mshumaa huu utumie siku ya Jumahamisi, yani Alhamisi. Mshumaa huu ni mshumaa mzuri sana na ni mzito sana katika masuala ya biashara, masuala ya mvuto, masuala ya kupendwa. Basi utauchukua, utakuwa unachoma kila Alhamisi, choma mshumaa wa bluu, omba maombi yako katika biashara zako, katika kazi zako, katika nyota yako, au unatengenezewa nyota, basi mshumaa huu uwashwe mbele yako, basi tengenezwa masuala yako yatanyoka, mambo yako yatakuwa mazuri kama bahari, masuala yote yanakubalika. Ni kitu ambacho ni rangi nzuri yenye mvuto kwa kila jambo. Basi mshumaa wa bluu ni mzuri sana. Mshumaa wa rangi ya orange ni mshumaa mzuri sana katika masuala ya kutibu nafsi, magonjwa, maradhi ambayo katika mwili wako. Unafanya maombi yako, unachoma vizuri kwa siku ya Jumatano, basi unaweza ukatumia mshumaa huu ukauchoma vizuri asubuhi, kwa unaomba maombi yako kila wiki, basi nafsi yako, matatizo yako, nuksi zako zitaondoshwa kwa kutumia mshumaa huu. Uchome ndani ya nusu saa au uache uendelee kuungua. Ukiwa umefanya maombi yako umemaliza, basi utakufungulia masuala yako. Hapa ni mshumaa wa kijani. Basi hizi elimu nilizowaletea leo, faidika na haya na nitazidi kuwafundisha mengi. Mwenyezi Mungu awabariki. Piga namba zangu za simu 0745 38 28 90. Hizo namba zangu za simu, pia ni namba zangu za WhatsApp. Hizo kapiga katika hizo namba za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 745 38 2890, namba za WhatsApp hizo. Hizo ndio namba zangu za simu pia za WhatsApp. Pia kwenye grupu langu Dr. Sharifu Sharifu, endelea kusubscribe na kushare upate faida hii. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tena pia tunawaletea masomo yetu na mwendelezo wetu wa dawa ambazo tunazitoa ili muweze kufaidika. Leo mbele yetu nimewaletea dawa ya meno, ambao kama kuna mtu ana tatizo la meno linamsumbua au meno yake kuoza, kuliwa na wadudu, kutoboka, kuwa mapengo, meno yamekuwa ni shida, amekuwa akilia, anapiga mswaki anatoka damu, anapata matatizo ya meno, kila siku ni kung'olewa jino. Dawa ya jino sio kung'oa jino, dawa ya jino ni dawa. Kama unasumbuliwa na matatizo ya meno mdomoni, fizi, basi nitafute nikupe dawa ambayo ni dawa moja ya mchanganyiko ya miti mingi ambayo imetengenezwa. Ni dawa tu ya maji. Dawa hii kama una meno ukiweka ndani ya dakika 3 ukaweka mdomoni kwako, wadudu ambao wako katika meno yako wanaokulia meno utawaona na macho yako live. Ukishakuwa umechukua dawa hii kifuniko kimoja, utaweka kwenye meno yako. Baada ya kuweka kwenye meno yako utasukutua kwa mdomo vizuri, alafu subiri kama dakika 2 dawa imekaa mdomoni, alafu tafuta chombo cheupe au karatasi nzuri au kentos. Ukishapata kitu hicho, tema humo, utaona wadudu wanaokulia meno yako na utashangaa, na wadudu wote watakuwa wametoka na meno yako yatabaki salama, na tena hautasikia unang'oa jino wala kulia tatizo la jino. Hii ndiyo dawa ya meno na ni dawa kiboko ambayo imetengenezwa na miti mingi. Dawa hii unavyoiona kuna kitunguu saumu kimo ndani. Dawa hii unavyoiona kuna mdimu uko ndani. Dawa hii kama unavyoiona kuna mdalasini uko ndani. Dawa hii kama unavyoona kuna vitu vingi viko ambavyo vimetengenezwa, baadhi vingine nimewatajia, lakini kuna vitu vingi ambavyo vimetengeneza dawa hii na inatoa hapo hapo na majibu yake yako hapo hapo, na unapata jibu hapo hapo unavyoitumia hapo hapo. Na kama utahitaji dawa ya meno kama hii, nipigie namba zangu za simu 0745 38 28 90, 0745 38 28 90. Hizo ndio namba zangu za simu za Dr. Sharifu Sharifu. Pia unaweza ukaingia WhatsApp ukaandika alama ya kujumlisha ukaandika 255 745 38 28 90, ndiyo namba yangu ya mwisho. Pia unaweza ukaingia WhatsApp ukaandika namba ya kujumlisha 255 745 28 90. Hizo ndio namba zangu za simu. Pia unaweza ukapata kwenye grupu langu la WhatsApp Tibakari. Pia unaweza ukapata katika grupu langu ambalo nimekueleza Dr. Sharifu Sharifu, utakuta ninaelezea masomo mengi na mambo mengi Na elimu nyingi ambayo nimefundisha kwa sasa hivi takribani miaka 5, ninaendelea kufanya shughuli hizi na ninaendelea kuwafundisha vitu vingi ambavyo ninavyo, ambavyo nina ujuzi navyo. Hapa natangaza vitu vya kweli, wala siwadanganyi. Kama uamini, tumia dawa zangu, alafu utaleta marejesho mazuri kwa hii dawa niliyoitoa hapa. Wala sio mimi, wale wasanii wengine wanaowadanganya. Mimi ninasema vitu vya kweli kulingana na elimu yangu nilionayo na ujuzi wangu nilionao. Ndio maana ninawafundisha baadhi ya vitu na kuwatajia baadhi ya dawa, na mnaendelea kufurahia na mnaendelea kujitibu. Kama uko mkoani, uko wapi, unahitaji dawa kama hii, unaweza ukatumia popote pale kulingana utakavyozungumza na mimi vizuri tukaelewana. Utatumia popote pale ulipo, uwe uko Dar es Salaam, uko Mwanza, uko Shinyanga, uko Kahama, uko Sumbawanga, popote utakapokuwa, uwe Katavi, Rwanda, uwe nchi nyingine, uwe Kenya, Uganda, popote ulipo, Rwanda, Burundi, Kongo, Oman, Afrika Kusini. Najua nina wateja wengi kutoka sehemu mbalimbali. Basi wewe kama utahitaji dawa hii, fanya mawasiliano na mimi, na kama ndugu yako ana tatizo hili, rafiki yako, jamaa yako, basi mjulishe kuna dawa ya meno kiboko ambao anaweza akaitumia na ikamsaidia hali yake. Na inatibu masuala mengi, natibu masuala ya kifafa, masuala ya tumbo, uchawi, majini, vitu vibaya vyote vinavyoandama. Mwenyezi Mungu amenijalia karama na elimu nyingi na ujuzi mwingi. Magonjwa yote natibu na nashughulika nayo na watu wanapona inshallah.
Kuja tena kwa mara nyingine pia katika ukurasa wangu huu hapa wa YouTube. Basi kama ni mgeni ninaomba uweze kusubscribe channel yangu hapo chini, basi moja kwa moja utakuwa umeungana na mimi. Si mwingine bali ni Dr. Sharifu Sharifu Tiba Asili Tanzania. Unaweza ukanipata katika namba zangu zile zile za simu ambayo ni 0745382890. Hizo ndio namba zangu za simu. Pia namba hiyo unaweza ukaipata kwa WhatsApp alama ya kujumlisha 255745382890. Hizo ni namba zangu za WhatsApp. Moja kwa moja pia unaweza ukapata namba nyingine 0657861428. Pia moja kwa moja namba nyingine ya Safaricom ya Kenya unaweza ukaandika alama ya kujumlisha 254717979806. Moja kwa moja huwa tunakutana katika masomo yangu na katika mwendelezo wa mada mbalimbali. Basi leo utaona nimekuletea mambo yanayohusiana na pesa. Najua kila mmoja wetu anapenda apate mafanikio mazuri ili mambo yake yaweze kwenda vizuri, lakini zipo njia nyingi za kuweza kuzitumikia na ukapata pesa na ukafanya mambo yako yakanyoka vizuri kama unavyoona hapo chini. Kitu cha msingi wewe ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji vizuri, kama unafuatilia ukurasa huu, basi unaweza ukajifunza ni namna gani unaweza ukajitengenezea masuala yako na yakanyoka vizuri. Mfano masuala ya pesa, kuna mafuta mbalimbali ya kuyatumia. Unayatumia mafuta yale unaomba majini. Sasa vitu unavyoviita sio wewe unaita majini wa kuvuta kile unachokitaka. Kitu cha msingi inatakiwa utafute kitambaa cheupe. Tafuta kitambaa chako cheupe, basi tandika chini vizuri. Kisha tandika chini, basi utachukua noti ulizonazo katika wewe nyumba yako. Basi utakapokuwa una noti zako vizuri umeziandaa za kutosha, basi utaweka chini, utatafuta mshumaa. Utafute mshumaa aina tatu. Mshumaa wa kwanza utakuwa mshumaa mwekundu, alafu mshumaa mwingine utakuwa mshumaa mweusi. Basi mishumaa hiyo itatumika katika kazi yako maalum na mshumaa mweupe. Basi utaweka mbele yako upande wa kulia utakuwa mshumaa mweupe, upande wa katikati mwekundu na upande wa kushoto mweusi. Basi utakalisha pesa yako pale, utachoma udi ubani, utachoma ubani mweupe, ubani mashtaka na karafuu. Basi utachoma katika kicheteo vizuri. Baada ya kuchoma inatakiwa iwe saa 8 za usiku. Baada ya kuchoma takiwa iwe saa 8 za usiku. Basi utaanza kusoma maneno yafuatayo kama unataka kuita hao viumbe ili wakusaidie na pesa yako umetandika unaweka chini. Lakini kazi hiyo yenyewe utaifanya kwa mwezi mmoja. Utakuwa unafanya kwa mwezi mmoja au kwa siku 7. Lakini kama una nia ndio utaweza kupata kile unachokitaka, lakini kama una nia unajaribisha, basi utakuwa unatwanga maji kwenye kinu. Unatakiwa kwanza uwe msafi mwezi mzima, unatakiwa uwe msafi, usifanye mambo mengine masimasi. Basi utachoma hivyo vitu, itakuwa vina wako, unaweka pesa zako, unaanza kuongea. Unaanza kusoma maneno haya, unaanza kusoma ya Maimuna, ya Maimuna, unasoma jina hilo. Kama ni Maimuna unasema Maimuna, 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 unasoma mara 1000. Maimuna, Maimuna, unasoma mara 1000, Maimuna, Maimuna. Ukishamaliza unatia nia yako, unataka hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. Unasema nataka popote pale ulipo, naomba univutie pesa. Unasoma jina hilo mara 1000, mara 1000, jumla inatakiwa mara 3000. Umekaa umetulia kuanzia saa 8 unasoma. Ndani ya siku 7 unasoma jina hilo, umeweka pesa zako. Hata kama ni kiasi kidogo umeweka tu, basi unasema nataka pesa. Au fanya siku ya Jumanne. Kama ni siku ya Jumanne unaweza ukasoma Surat Fatiha mara 41. Kipindi jua linachomoza soma Surat Fatiha mara 41, alafu ukishamaliza soma utasoma Surati Jini mara 7. Alafu unanyosha mikono yako kwa muda wa asubuhi, basi unaomba unachokitaka, basi unaweza ukajaliwa ukakutana na kiumbe wa ajabu na ukapata kile unachokitaka. Jaribu njia hiyo na utaona matokeo yake utakapokuwa umeyapata kwa usahihi. Basi shukrani sana, naendelea kusubscribe channel yangu ni Dr. Sharifu Sharifu Tiba Asili. Ukihitaji msaada zaidi fika ofisini kwangu au piga simu moja kwa moja. Mwenyezi Mungu awabariki wote mlionifuatilia katika ukurasa wangu huu wa YouTube. Shukrani sana, Mwenyezi Mungu awe pia nanyi.